Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Sukatechtz, na Sukatechtz itakuwa inakuletea update zote zinazohusiana na teknolojia mbalimbali ambazo zina trendi duniani kwa hivi sasa. Na leo napenda tuzungumzie moja kati ya venue za kisasa zaidi duniani, na venue hii ikijulikana kwa jina la lasvegassphere au MSG Sphere. Las Vegas ni mji unaopatikana huko Nevada nchini Marekani. Siku za hivi karibuni mji huu mdogo umekuwa maarufu kutokana na kasi ya ukuaji wake, huku ukijulikana kama ni moja kati ya miji yenye vivutio vikubwa vya utalii huko nchini Marekani. Na huu sio mji mwingine bali ni mji wa Las Vegas. Lakini pia kitu kingine ambacho kimekuwa kina upa umaarufu mji huu ni kutokana na miundombinu ambayo inapatikana katika mji huu wa Las Vegas, ikiwa ni miundombinu mikubwa na miundombinu ambayo ni ya kisasa zaidi. Kwa mfano tukizungumzia kama majengo makubwa yanayopatikana katika mji huu wa Las Vegas, tukizungumzia venue kubwa katika mji huu wa Las Vegas, venue kama Bellagio, Mandalay Bay, MGM Grand, T-Mobile Arena, lakini pia bila kusahau uwanja maarufu wa Allegiant Stadium. Lakini pia tukiachana na Allegiant Stadium pamoja na venue hizi maarufu zinazopatikana katika mji huu wa Las Vegas, leo napenda tuzungumzie venue nyingine mpya kabisa na ya kisasa zaidi ambayo haikuwahi kutokea katika mji huu wa Las Vegas, lakini pia hata sehemu nyingine kote duniani haikuwahi kutokea venue kama hii ya lasvegassphere, ikijulikana pia kama MSG Sphere. MSG Sphere inapatikana katikati ya mji wa Las Vegas. Kitu ambacho kinashangaza zaidi ni kwamba MSG Sphere ni venue ambayo ina shape ya tofauti kidogo ukilinganisha na venue nyingine zote kubwa na maarufu duniani. MSG Sphere ni venue ambayo ina shape ya peke yake, lakini pia ikiwa na teknolojia kubwa sana, ikiwa na teknolojia ambayo haikuwahi kuwepo kabla katika venue nyingine kote duniani. Target kubwa ya ukumbi huu ni kwa ajili ya kuhost show za muziki, event za movie, lakini pia pamoja na tuzo mbalimbali. Ukumbi huu ulianza kujengwa mwaka 2018 na hatimaye kukamilika mwaka 2023. Kutokana na janga la ugonjwa wa COVID-19 lililotokea mwaka 2020, limesababisha kuchelewa kukamilika kwa ukumbi huu wa lasvegassphere. Inasemekana kwamba ukumbi huu ulikuwa ukamilike kabla ya mwaka 2023, lakini kutokana na janga hili la COVID-19, basi ukumbi huu kwa sasa umeshakamilika ukiwa umekamilika mwezi Juni mwaka 2023. Project ya kujenga ukumbi huu wa MSG Sphere ni partnership iliyofanyika kati ya Madison Square Company na Las Vegas Sands Corporation. Venue hii ina uwezo wa kukaa watu 18,000. Ndani ya ukumbi huu wa lasvegassphere ni kwamba una internet ya kasi ya 5G, internet ambayo itakuwa inatumiwa na wageni wote ambao watakaokuwa wamefika katika ukumbi huu wa lasvegassphere au MSG Sphere. Lakini kitu kingine ambacho nataka kueleza kuhusiana na MSG Sphere ni kwamba ina teknolojia kubwa sana, na moja kati ya teknolojia ambazo tunazizungumzia ni kwamba venue hii ina LED screen upande wa ndani na upande wa nje ya ukumbi huu. Upande wa ndani, venue hii ina LED screen kubwa yenye resolution kuanzia 13,500 mpaka 19,500, ikiwa ndo LED screen kubwa zaidi kuwahi kuwekwa katika ukumbi wowote duniani. Skrini hii ambayo inapatikana ndani ya ukumbi kwa ajili ya kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vikiendelea ina ukubwa wa futi za mraba 160,000. Lakini kitu kingine ambacho amekifanya ni kwamba MSG Sphere wameweza pia kuweka spika maalum zaidi ya 165,000 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinasikika vizuri ndani ya ukumbi huu.
Tuje upande wa nje ya ukumbi huu. Upande wa nje ya ukumbi huu pia una LED screen ambayo ina futi za mraba 600,000. Hii ni screen ya nje ya venue hii ambayo iko programmed kwa ajili ya kuonyesha vitu mbalimbali. Screen hii huwa inabadilika kutokana na vitu ambavyo ina display au kuonyesha kwa upande wa nje. Kwa hiyo wakati mwingine venue pia hutumiwa kwa ajili ya kufanyia matangazo mbalimbali kwa sababu ya screen hizi ambazo zinapatikana nje ya ukumbi huu wa MSG Sphere huwa zina display vitu mbalimbali ikiwemo matangazo ya makampuni mbalimbali, na hivyo kufanya ni kitu ambacho hakikuwahi kuwepo before na ni kitu ambacho ni cha teknolojia zaidi kuwahi kuwepo. Ukiangalia ukumbi huu kwa mbali huwezi ukadhania kama ni ukumbi, bali utadhania kama ni sayari fulani hivi ambayo imeshuka katika uso wa dunia. Kama nilivyosema hapo mwanzo ni kwamba lengo la msingi kabisa la MSG Sphere ni kwa ajili ya kuhosti event za tuzo mbalimbali, show za muziki. Napenda kukueleza kuhusiana na event za sport ambazo zinatarajia kuendelea kuonyeshwa katika ukumbi huu wa lasvegassphere. Ni kwamba event za sport kama Matthew Boxing, MMA Fighting na e-sport tournament. Hizi ni event za sport ambazo zinatarajia kuendelea kuonyeshwa katika ukumbi huu wa lasvegassphere. Lakini pia ukumbi huu wa lasvegassphere umekuwa ni big deal. Umekuwa ni big deal sana kwa sababu ni ukumbi ambao pia umekuwa ni ukipendelewa zaidi, ukionekana kuwa bora zaidi kwa ajili ya event hizi za music, event za movie na event pia za sport, kutokana na teknolojia ambayo inapatikana katika ukumbi huu, ukionekana kuwa ni ukumbi bora zaidi kuliko kumbi nyingine. Nimekutajia hapo mwanzo kuna kumbi kubwa na maarufu katika mji huu wa Las Vegas kama T-Mobile Arena, MGM Grand, Mandalay Bay. Hizi zikiwa ni venue kubwa maarufu au kumbi kubwa maarufu huko katika mji wa Las Vegas. Lakini pia venue hizi zinatarajia kupokea ushindani mkubwa kutoka kwa lasvegassphere. Kitu kingine ambacho MSG Sphere wamefanya ni kwamba MSG Sphere wako katika partnership na MSG Studio. Hii ni studio inayopatikana huko Burbank, California. Studio hii inajihusisha na masuala ya production, hasa katika production za muziki na masuala ya pre na post production. Wanashirikiana kikamilifu katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza content nzuri kwa ajili ya wasanii, hata pale ambapo wanakuja kuzihosti hizi show za muziki pia wanafanyia katika ukumbi huu wa lasvegassphere. Lakini pia studio hii inalenga kuendeleza kuintroduce content zake kwenye sphere nyingine ambazo zitajengwa. Kwa mfano, kuna venue inayofanana na Las Vegas inayotarajiwa kujengwa huko nchini Uingereza, mashariki mwa mji wa London. Na ukumbi huu wa lasvegassphere unaendelea kufanya mji wa Las Vegas kuwa ni moja kati ya miji ambayo inaendelea kutrendi kwa kusemekana kuwa na vivutio vikubwa vya utalii, ikiwa moja kati ya kivutio kikubwa cha utalii kwa hivi sasa katika mji wa Las Vegas ni ukumbi huu wa lasvegassphere. Ukumbi huu wa lasvegassphere una mpango wa kujenga stand au station kubwa ya treni za mwendokasi ambazo zinajulikana kama mono train ambazo zitakuwa zikipita katika mji huu wa Las Vegas, na pale patakuwa na station kwa watu watakao kuwa wakitokea maeneo mbalimbali nchini Marekani watakuwa wakiweza kufika pale katika ukumbi huu wa lasvegassphere kwa urahisi zaidi. Asante sana kwa kutazama video hii, na leo nilikuwa nakujulisha kuhusiana na lasvegassphere au MSG Sphere, ikiwa ni moja kati ya venue au kumbi za kisasa zaidi duniani kwa ajili ya entertainment na kwa ajili ya kuhost event mbalimbali kama event za music. Asante sana kwa kutazama video hii. Hii ni Sukatechtz. Kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unagusa alama ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tunapo upload. Uwe na wakati mwema